Mheshimiwa sana mkuu wa mkoa, kwa vile umefika hapa kwetu kwa mara ya kwanza, kwa heshima na taadhima, ningeomba kwa niaba yangu na wamonaki wenzangu tujitambulishe kwako. Sisi ni nani? Sisi ni watawa wa Benediktini wa misionari. Nyumba hii ya Mvimwa ambayo sasa inajulikana kwa jina hilo la Abasia ya Mvimwa ilianzishwa mwaka 1979 tarehe ya 13 mwezi Septemba ndipo watawa waliingia mahali hapa, na hivyo ukawa ndio mwanzo kabisa wa maisha ya kitawa mahali hapa. Na ni abasia, nyumba ya kitawa iliyoanzishwa kwa ombi la Askofu Karolo Msakila, ambaye mabaki ya utumishi wake utayasikia mara nyingi katika maeneo utakayopita. Askofu Karolo Msakila, kuna sekondari zinaitwa kwa jina hilo, na ndiye aliyefanya ukarimu wa kutuazima majengo hayo. Ni Mwashamu Askofu Karolo Msakila. Aliomba watawa wa Benediktini kutoka Hanga wafike maeneo haya katika jimbo lake waweze kufanya utume wao maeneo haya. Hivyo Abasia ya Hanga ikaanzisha utawa huu, na polepole hatua kwa hatua umekuwa. Utume wetu ni nini? Sisi kama watawa wa Benediktini wowote, na kama wengine wowote wale ulimwenguni, kauli yetu msingi, kauli mbiu yetu ya jumla ni sala na kazi, tukiamini kwamba tunayastaarabisha malimwengu, tunachangia katika maendeleo ya watu kiroho na kimwili kwa njia ya kusali na kufanya kazi. Hatusali tu, tunasali na kufanya kazi. Na kwa namna hiyo tunagusa maendeleo ya mtu mzima kiroho na kimwili pasipo kujali tofauti zao kihistoria, tofauti zao kiitikadi, wala tofauti zao kijiografia, wala mitizamo ya mambo. Tunamlenga mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Shughuli yetu ya msingi ni uinjilishaji. Hiyo ndiyo shughuli ya msingi, kwa lugha ya kuazima, our primary duty ni uinjilishaji. Inayoongezeka hapo ambayo ni ya pili, na hiyo ndiyo itakayoifafanua hiyo iliyo ya msingi, ni ustaarabishaji wa malimwengu. Ustaarabishaji wa malimwengu. Na katika hilo la ustaarabishaji ndiyo kuna mambo yanayomgusa mtu sasa moja kwa moja: huduma za afya, huduma za elimu, miundombinu ya maisha, utunzaji wa mazingira na kadhalika. Haya yote yanaingia katika ustaarabishaji wa malimwengu. Na katika kutekeleza yote hayo, sheria yetu msingi ni amri ya Mungu, upendo kwa Mungu na kwa jirani. Tunafanya hayo yote bila kumsaliti Mama Kanisa Mtakatifu katika mafundisho yake na katika uwepo wake. Maana yake kama watawa tunatekeleza lile ambalo Mama Kanisa Mtakatifu anatufundisha. Na kama alivyotangulia kusema, kwa wakati huu kutokana na mwangwi wa barua ya Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si ambayo inazungumzia juu ya mazingira, mwangwi wa kanisa ni juu ya utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote. Sasa jambo hilo limekuja kwetu sisi kama mashirika, tunataka kuona tunatekelezaje kwa umakini mkubwa swala la utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote, ili tuishi mahali bora zaidi na tukizawadie kizazi kijacho mahali bora pa kuishi. Hilo la ustaarabishaji wa malimwengu ndilo linalotualika kama wanakanisa, wanashirika, kufumbua macho na kuona mahitaji ya watu katika mazingira yao. Mahitaji ya watu ni tofauti. Kona hii wanaweza kawa na hitaji kubwa la elimu, kona nyingine ni afya, kona nyingine ni huduma za maji, kona nyingine na kadhalika, au mahali pengine wanahitaji vyote. Sisi kama watawa wa Benediktini tupo katika maeneo haya kwa miaka 43 sasa. Tunafanya wajibu huo wa ustaarabishaji wa malimwengu. Tunafumbua macho yetu na kuona mahitaji ya watu, na kishapo kwa kushirikiana na serikali tunaona namna ya kuwasaidia watu wetu, na ndiyo tuna utume tunaofanya mpaka leo. Na katika nchi yetu hicho kinachoitwa jumuiya za kitawa za kiume abasia zipo nne. Kuna abasia ya Peramiho, jimbo kuu la Songea, mkoa wa Ruvuma. Kuna abasia ya Ndanda, jimbo Katoliki Mtwara.
Na kuna abasia ya Hanga nayo yuko mkoa wa Ruvuma, jimbo kuu la Songea, na kuna abasia ya Mvimwa Sumbawanga, mkoa wa Rukwa. Basi huo ni utambulisho mfupi wa sisi ni nani. Na kwa kusema hivyo, na mashirika mengine yote ya kitawa mwangwi wao ni huo huo. Hatutoki nje ya mstari wa kanisa. Tunasali, tunafanya kazi. Tunasali kujiombea sisi wenyewe, lakini kuomba pia huruma ya Mungu kwa ajili ya utakaso wa ulimwengu. Lakini tunafanya kazi tukijua kwamba tunatekeleza injili ya kazi, na tunadhamirisha familia ya wanadamu kujua thamani ya kazi, kuheshimu kazi. Na kwa namna hiyo tunapiga vita kisirisiri na hadharani uvivu. Uvivu ni adui wa roho. Uvivu ni adui ambaye lazima apigwe vita kisirisiri na hadharani. Tukiwa wavivu hatutapata maendeleo. Hivi kwa kufanya kazi sisi wenyewe tunawaonesha walimwengu kwamba kazi ina thamani. Kazi ni thamani kwa yenyewe. Na ndiyo maana mzee wetu alituambia kazi ni kipimo cha utu. Na hilo ndio sisi kama watawa tunaliishi, wa mashirika yote ndivyo tunavyoishi. Hivyo upo mahali hapa kwa watu ambao wanasali na kufanya kazi, na kazi hizo sio za kwao binafsi, ni kazi ambazo zinasaidia, zinachangia maendeleo mapana ya jamii ya Watanzania. Hivi leo mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunajisikia furaha na fahari kuwa nawe hapa kama mkuu wetu wa mkoa. Na tena zaidi ya hayo, sio kiki, mtoto wa baba wa taifa letu. Asante sana, tumekuwa tukikusikia katika vyombo vya habari huko na huko, lakini sasa tunawe hapa. Tunashukuru sana. Tunakuombea samani na kikozi kidogo kwa sababu ya barabara mbovu hapa mpaka pale kata. Barabara ni mbaya sana. Nimeendesha gari juzi na jana, panasumbua. Ndio. Barabara ina shida hii hapa. Na maaskofu wamepita hapo hapo, watapata shida ya afya nao. Samahani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakuombea baraka ya afya njema na utendaji mwema. Ukae salama kati yetu katika mkoa wetu, utuongoze na sisi raia wako kama waamini tutakupa ushirikiano, kwa sababu katika mafundisho ya kanisa tunaelekezwa pia tuwe waamini wema makanisani na raia wema huko uraiani. Tuwe raia wema, sio humu kanisani hapa halafu huko hivi. Tuwe waumini wema kanisani na huko tukaendeleze kuwa waamini wema kwa kuwa raia wema. Hivi kama mkuu wetu wa mkoa tutakupa ushirikiano wetu, na tunauombea mkoa wetu uendelee kwa namna zote zilizo njema. Asante kwa uwepo wako wewe binafsi pamoja na viongozi waandamizi wako, Mheshimiwa Rasi na kuona hapo, pamoja na wote. Na nikushukuru sana mkuu wa wilaya ambaye tuko jirani sana, na nakushukuru kwa namna yako ya ujirani wako na wananchi, hasa weledi wako katika kutatua changamoto zinazoweza kujitokeza. Hiyo ni tunu. Asante sana, na tuendelee hivyo. Na lile alilokuwa analiongea mkuu wa mkoa hapa, na mimi naombea hivyo hivyo, asikumbukwe mapema ili tuendelee kuwa naye. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wamonaki wenzangu, tunawashukuru viongozi wote wa vyama na serikali mliopo, bila kusahau viongozi wa serikali ya kijiji, vijiji vyote vinavyotuzunguka ambao leo mpo pamoja nasi siku ya leo. Na pia asante kwa ushirikiano wote katika swala zima la kujenga amani na kuleta maendeleo ya watu. Ndugu zangu, naomba mtuombee ili tuendelee vema katika maisha na utume wetu kama watawa wa Mvimwa, kama watawa wote kwa ujumla, huku tukijibidisha kujibu changamoto zinazomkabili mwanadamu wa mazingira yetu katika nyakati hizi. Mwisho, kabla Mkaribisha msema chochote kwa heshima kuu, ningeomba nimwalike hapa Mhashamu Gervas Nyaisonga, askofu wetu mkuu. Waamini wapendwa, sisi kuna majimbo, kuna kanda za kikanisa. Ni kanisa katika kurahisisha utendaji. Sisi Wanasumbawanga kwa miaka mingi tulikuwa chini ya jimbo kuu la Tabora. Kuanzia mwaka juzi ule imeundwa kanda mpya ya kikanisa ambalo ni jimbo kuu la Mbeya linaloundwa na majimbo matatu ambayo ni Mbeya yenyewe kama jimbo kuu, jimbo la Iringa na jimbo la Sumbawanga. Askofu wetu mkuu ni Gervas Nyaisonga ambaye pia ni rais wa baraza la maaskofu.